Kuchachawiza ni kufanya nini?
Ningekuelezea lakini masomo yangu ilisha kitambo.
Kuleta vita na vurugu.
Moja ni kuchanganyikiwa, ingine ni kuleta vurugu.
Ni vitu ambayo haiendi vizuri.
Kuchachawiza ni unaweza chacha juu ya kitu inaendelea.
Kuudhisha, hiyo ni kuchachawiza.
Ni kuzua ghasia.
Chachawiza ni kuchanganyikiwa ama mchanganyiko wa mambo.
Kuchachawiza ina maana gani?
Najua sasa hiyo sijajua mmeniambia aje.
Hali ya interruption ama kusumbua.
Kuchanganyikiwa, kukoroga ama kuvuruga.
Hii ni hali ya kuchanganya maneno jinsi watu hawawezi elewa.
Hali ya kelele, vurugu ama ghasia.
Ni kuhimiza.
Ni ile hali mtu kuingilia mazungumzo ya baina ya watu wawili bila kuruhusiwa, ama maana ingine ni dakiza.
Kufanya nini?
Kitu rahisi bwana. Hii kitu rahisi bwana, hata sijui nani anisaidie, lakini ni kitu rahisi maana. Ningekuelezea lakini masomo yangu ilisha kitambo.
Tena amesisitiza, angeeleza tu. Ni vile tu masomo yalisha kitambo.
Ningekuwa nimeongeza darasa moja.
Lakini wewe wadakiza.
Pata vizuri sana.
Nimejaribu.
Naam, kuchachawiza ni kumkatiza mtu maneno au kumkata mtu kauli pale anapozungumza, uingilie kati kabla ya kupewa ruhusa ya kuongea. Naam.
Wacha nitoe mfano ambao najua labda ushaona kwako, lakini kama ushatokea kwako ole wako. Baba amekuwa amekwenda safari, amerudi. Mtoto anakuja amemkuta dadio amekaa pale sebuleni, anaanza, baba, unajua juzi saa zile hukuwa kuna anti mwingine ama anko mwingine alikuja, ala mama, sasa na wewe shida yako nini? Kwanza umuonyesha babako ile kazi ulikuwa unafanya nyumbani. Mtoto anataka kutoboa siri.
Na mnene unatoa mifano hai.
Mimi hata nilikuwa natarajia atatupatia mfano wa vile siku hizi kwenye mikutano ya hadhara ya kisiasa unapata kiongozi anajaribu kuzungumza na watu wanasema uongo, uongo.
Sasa nilikuwa naanzia nyumbani alafu naja nje sasa. Huko ni nyumbani. Nyumbani wachachawizo ukijaribu kuzungumza kitu ama kutoa matamshi ambayo hayataki yasikike. Kule pia nje wakati mwingine unazungumza alafu katikati alafu wacha nisome risala za lazima. Sasa huko ni kuchachawiza.
Lakini pia kuna chachawa. Linatokana na kuchachawiza ama neno tofauti?
Chachawa ni neno tofauti lakini linakaribiana. Manake wakati mwingi mtu anakuwa na hasira sana hazipungui. Na unamuona mpaka anafinafina. Unamdhulumu mtu lakini kwa sababu hasira zinataka kulipuka, unasikia mtu anashindwa kuongea, anasema anafinafina kwa sababu ya hasira. Yaani yule mtu anasema nishikeni.
Nishikeni,
nishikeni. Hana nguvu kabisa, unamuona huyu nitampiga. Lakini kuna wale watu wanakatabia, nishikeni jamaa.
Na yajua hawezi.
Najua hawezi.
Munene.
Pia ukikitumia kitu sana hadi mpaka sasa hakiwezi kutumika vizuri tena, kitu hicho kimechachawa. Na vile vile kuna ile hali ya kujipendekeza. Unajua kuna watu ambao mara nyingi mimi ni rafiki ya Mashi. Mimi sisemi uzuri wangu, lakini nataka mnijue kwa kumtambua na vile mnavyompenda.
Lakini hata baba, mama na watoto wake wanapokuwa pamoja wakicheza kwa kufurahi, basi pale huwa baba kesha chachawa.
Kujipendekeza, ndio maana Watanzania kuna wale watu wanawaita chawa.
Chawa wa rais huyu. Chawa wa rais huyu.
Na Bakari mbona unasema kwa nguvu hivyo?
Haya. Sasa tuingie katika sehemu yetu ya nipe nikupe na naambiwa tuingie kwenye shairi la leo na Bakari.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri tu mie wananiita Al Ustaz Pasua Nuhu Zuberi Bakari. Shairi langu la leo ni kwa wanasiasa wa Kenya. Nasema hizi siasa za Kenya mbona hazina ukweli? Ni kama utakavyolisikia. Siulizi kwa ubaya, naomba munielewe. Jambo hili si hekaya kati ya mimi na wewe. Uongo sasa ni kwaya, ni muhimu ukemewe. Hizi siasa za Kenya mbona hazina ukweli? Utakuta baba mtu ama mamake fulani anahubiri ya watu waziwazi hadharani, Anawaahidi vitu kumbe uongo jamani. Hizi siasa za Kenya mbona hazina ukweli? Wanapenda kughilibu Wakenya wa vijijini, kwa sababu wanatabu na ni watu maskini, wanaishi kwa dharaubu, mambo yao twabani. Hizi siasa za Kenya mbona hazina ukweli? Sio wote ni waongo, wengine ni afadhali, japo kwa mapengo pengo kuna wale wanajali, kuna waizi vigogo waibaji kweli kweli. Hizi siasa za Kenya mbona hazina ukweli? Uizi una laana, ametukataza Mungu. Wanyonge mkiwabana mnawatia uchungu, inakuwa si ungwana bali ni ubangubangu. Hizi siasa za Kenya mbona hazina ukweli? Hizi siasa za Kenya mbona hazina ukweli?
Asante mtazamaji, nipe nikupe hadi wiki ijayo. Tunakutakia usiku mwema.